Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Machaji na manyonyo hizi. Yaani mume occupy hiyo kanisa Jesus Winner. Mimi nilifikiria tu ni mapara zetu za kawaida. Kumbe watu wako serious hivyo. Lakini sasa venye tulisikizana kwa hiyo mitambao, lazima share yangu ikue jo. Lazima share yangu ilikuwe. Alafu wacha sio hiyo. Sasa leo ndio the Lord's work imefanyika. Umecheki pale hivyo Kisii County. Ni kwa hiyo stadium ya Kisii Stadium. Raila ameingia na nini yake na Mbogi ati sijui ati kuna kucheki game. Ai jo, Wakisii wameonyesha ni aje? Wezidi. Wamechachisha hapo, mnakwambia usitake jua. Raila must go. Unajua pia watu mashinani washajua hii ukora, mtu wangu, washajua hii ukora. Washajua huyu jamani mkora jo. Wewe watu wanasema ati Wakikuyu ndio wanachukia Raila. Wale watu kwa nini Wakikuyu wenye wanasema Raila must go? Wale ni Wakisii, wale si Wakikuyu. Unacheki? Sasa wewe jua tu ile umaarufu ya Raila inapotea tu pole pole. Jua hapo hivyo alipata kura mingi sana jo. Mimi nakwambia jo ni noma jo, ni noma jo. Raundi hatutaki ukora. Buda kwambia usitake jua jo.
We mzee, rada bana, kwani mlikuwa serious bana mkisema ati tunaenda kuoccupy Jesus Winner? Na unajua mimi kama kuna kitu imenikasirisha na hiyo shughuli yote ni mbona church inaweza weka makarao hawa wote? Okay, swali yangu ni say thought the church inafaa kuwa protected by the blood of Jesus. Okay. Achani hiyo part si important. Okay. Usiki sasa wase wakiattack church leo. Kama kuna mtu mwenye amekapitia imekuwa ni Lady Jacqueline. Sasa Lady Jacqueline ni Martha Koome wetu hapa hivi X. Si X hapa hivi TikTok. Martha Koome wetu si ni wa ile ule wa High Court. Na sasa usiki wase wanampiga juu kitu ya kwanza, usiki sasa yeye ameenda akafika huko hivyo kwa site na yeye anashtuka that watu hawakukuja. Kitu kingine yenye anasema imemshtua ama ndio imembamba ni ati alifika huko aka notice that hiyo church ina support my youth by programs kama kuwapeleka Mayolo, na mpaka amekuwa anatetea hizo ma programs, anasema yes, in as much as tunaweza ziona kama slave trade, kama Kenya hatuna mboka, si watu waingie Mayolo bana, waende wapige mboka badala ya kukaa tu hapa hivi Kenya wakisema waende occupy church wakati yenyewe hakuna kazi yenye asi wako nayo. Kama kesho mando watakuwa wamelala. Then unasikia nimeona sasa huyo pastor huyo church akibonga Edu. Usikisa Edu anasema that haezi regret, si mimi nimengoa, ni Edu anasema haezi regret that ikikam ni kwa kuserve God, because anaona ule God mwenye anaserve anampigania, na pia yeye mwenyewe ameona pia washirika wake wa church wakimpigania like hawana noma, mpaka amekuwa anawaambia vile naona mazee, mimi ni mtu mwenye siwezi genya kama nyinyi mko like nyinyi mnasimama mazee, God is good mazee, God amenipigania. Now unajua swali yangu ni tuulize now that tuko na an enemy, na huyu enemy kulingana na sisi enemy wetu ni William Ruto. Between kuattack William Ruto na kuattack Edward Mwai, tunafaa tuattack nani? Kama indeed tunafaa kuattack msi tunafaa kuattack hapa hivi ni William Ruto. Lakini sasa Ubazenga ako na kampuni yake, na hiyo sasa church juu ni kampuni, juu ni business. Ako na kampuni yake enye William Ruto mwenye kulingana sisi ati ni enemy wetu ndio alienda akachangia kwa hiyo company. So the question inafaa ikuwe ni mwenye anasaidiwa ama ni msaidiani mwenye ni the problem. Hata hii wiki niliona walipatana na ndio sasa ndio unaweza guess ndio maana kuna security mzito hivyo juu after kupatana unajua alikuwa zile, unajua Mwai unafaa ujue ni msee wa Ocha. So ameshtuka zile za we kijana ya Sugoi mazee usikii bana, mimi ni kama ile church yangu atanibomolea. Sasa William ako hapa anamwambia zile za wewe my friend, sasa hiyo kanisa yako kesiwezi ongea kama naye, lakini una get tuna try kusema. Unacheki. Sasa unajua mimi swali nauliza ni okay, tuachane hata na Edward Mwai. Wewe mwenyewe tuseme hata kulingana sisi si enemy ni William Ruto. Wewe mwenyewe kwa ile capacity enye uko, either ulienda kuoccupy church ama haukuenda kuoccupy. Hebu nikuulize, assuming unauzanga smocha, uko na kibandaski, uko na anything, jiweke tu level ya Mwai. Nikuulize, amri jeshi akuja kwambia atakupatia 20 million na hata apledge akupatie ingine 100 million, hiyo ni 120. Hebu nikuulize wewe, hiyo pesa unaweza kataa wewe kwa ile capacity yenye uko? Yes, Ruto ako na makosa na kila kitu vile sisi husema, but swali yangu ni akaweza kuja kwa ile level yenye uko wewe, utakataa hiyo pesa ama utakubali? Utakataa namna gani? Pesa yenyewe lazima utakubali. Hata jana nimekuwa naona Elijah Kururia, big up mzee, amekuwa zile za anasema ati William Ruto ati hana makosa yoyote because anasema that watu wana complain ati ma classes hazijajengwa, but William Ruto kwa anafaa kujenga daru. Anajenga daro aje wakati kila MP anapatianga over 150 million Ya kwenda kujenga maclasses kwake. So place kama Baringo, mahali penye naonanga mzee wa professor, big up mzee, akicomplain ati madaro hazijengwi, sio ati ni Ruto ndiye anafaa ajenge. Makosa iko kwa MP because MP ako na pesa za kujenga daro lakini hatengenezi. In as much as tunaelewa kitu tunajaribu kusema tukisema ati the president ako na makosa kupatia hiyo do yote, but sasa Korori alikuwa na argue anasema that hizi ni pesa zake yeye za mfuko. Uanga very bad. Na the only thing yenye church inaweza fanya ni church please acha kuletea ma politicians bana wakuje kubonga kwa church, because hata sisi ni mamode, kama sisi ni watu wa news. Sasa mimi nikienda Jesus Winner sitapatiwa chance ya kubonga ati nikatangaze news yangu, na hiyo ndio mboka yangu, na get. So pia the same thing too, kama amri jeshi mboka yake ni ya kubonga, mboka yake ni politics, ile ngori watu wako nayo ni na church. Unajua sana naona watu wanatetea church ati ache kuatakiwa vitu kama hizo. Church lazima iatakiwe kama inapiga mboka yenye sio mboka yake. Kazi ya church ni kuingia tuimbe, umetukuka, umenibariki, umekuwa mtu wangu, umekuwa mweza. Lakini sasa anytime yenye tuko kwa church na tunaanza kusikia mambo za politics, uanga very bad.
Rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja, hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, sijui Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mwalika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri.
Maneno ishike, tuko half time saizi. More time tu. Because there's no way absolutely you're going to use our public resources for your own personal gain, for your own political gain. We are watching you. Mi sipendi ufala wanapeana 20 mic, 100 mic hapa hivi. Wasee hapa JKUAT hawana fee. Hapa SHA haifanyi. Makeja hazijengwi. Alafu tuko hapa na tuna relax tu hivi tu yani. Mimi I don't buy that story, to be honest. I feel like this person anaona si mafala. He's forgetting away one of the most educated generation ever in the Republic of Kenya. And we are not going to sit down for this nonsense. We are going to do something about it. They have like 60 years, I don't know, they're 60 years, all of them, mostly averagely in parliament, 60 years. So roughly wako na miaka mbao kuishi. You know how many years we have? 80 plus. And we are going to sit down and watch them ruin our country. Zio, cause hatuwezi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Na hii ni warm up, by the way. We are coming back very hard. I think wanaona sisi tuko majoka. We are coming.
Na maybe ujumbe kwa maGen Z huko nje na watu ambao wanapigania haki yao.
If it was easy, everyone could do it. But it's not easy. The future is very bright. We must not tire. We must fight on forever and forevermore until our country changes. If South Korea did it, if Singapore did it, if China did it with 1 billion people, what's wrong with Kenya? Nani hao majamaa tu ni group mdogo hapa hivi wake 92, 92 ama 96. I don't even give a damn right now. This is a small group. We need to get rid of them and put new people there.
Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho. Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday. Last week kama sijui ni Friday. Mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa either Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Ilikuwa moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio nataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeachisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, baada ya kunywa ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa hajagonjeka.
Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sewing the exit. Na haitawezekana. So, ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hivyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi mmekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku ingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko Northeastern, amepanga watu huko wa barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke gari, iende Koturo, iende Samatar, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia. Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara. Hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumufikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa. Si namna hiyo? So sitaki niseme kuzidi hapo. Kanisa unasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana jua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo. Na iko kanisa ingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, bado wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote mmesema Ngogoyo ni sawa sawa.
Ndio hii Jesus Winners ilikuwa inafanyia Ruto campaign ndani ya kanisa 2022. Ilikuwa inafanya campaign ya Ruto. Angalieni, angalieni hiyo screen hapo. Alafu mniambie hii ndiyo kanisa enye watu wanaenda wanahubiriwa. Hata Yesu wakati alikuja kwa temple akapata watu wanafanya biashara kwa temple. Alichapa watu na manyaunyo, akasambaratisha kila kitu. Are we together, Kenyans? Sasa hii si kanisa, hii si kanisa. I'm sorry. This is a business premise and I'm not even afraid to talk about it because you can see. Alafu kuna wenye bado wanapinga ati oh, mkijaribu kuguza kanisa mutalaaniwa. Tutalaaniwa na nani? Kama Yesu mwenyewe alikuja kwa temple akapata biashara inaendelea, akasambaratisha kila kitu na kuchapa watu. And this is what is going on at Pastor Mwai's church. You can see it well. Look at the screen. Ilikuwa inafanya campaign. Juu hii ni kanisa kubwa, iko na watu wengi. Alafu mnajaribu kuambia Wakenya nini? Msitubebe ufala, msitubebe ufala. We are smart. Msitubebe ufala. Are we together? Aluta, aluta.
Before Jamhuri, We were called to State House by the president. And I was not alone. We were there 25 people. I was not even the leader of the group. I didn't organize the group. Me, I was among the people who were called to go. And you cannot be called by a leader and say no. So I went. As soon as we left that place, by the time I got to the office, I had started receiving calls. I took the first one. Hello, Bishop Mark. Umbwa wewe. Ng'ombe. So I put my hands on my head. There were no horns. I checked at the back. There was no tail. So I decided I am not a dog. I am not a cow. So what do I just go ahead and do what I'm supposed to be doing. So I picked my son. We were to come this way for the youth conference. And I'm with my son in the car, and the phone now they are now ringing the phones, and I knew any number that I don't know, that one is one of those abusive ones. Then it rang, and he said, "Sichukue." I said, "Ah, hao ni watu wa kunitukana, wachana nao." Hata nimeona namba yako na ya mama imekuwa circulated, imekuwa circulated. Oh. So zikalia zikalia, nikamwambia, "Unataka kusikia vile mimi natukanagwa?" Nikafinya. "Hello, Bishop Mark Kariuki here." Kuku wewe. And then I put it off. And then many others come, others keep coming. And then you want to hear another one? Then I would press the phone and say, "Fake, fake, fake bishop, we fake bishop, we si mtumishi wa Mungu, hata mimi ni mhubiri."
Dear Mr. President, wanafunzi wanasoma kwa darasa za mbao na wewe Sunday unapeana mitambao. Pasta akishaona matao anakumiminia sifa akisema uko holier than thou. Wanapaka mafuta kwa mgongo ya chupa juu uko mafutani. Mwananchi ana struggle kuwa breadwinner juu ya tax, pesa zote zinaenda Jesus winner. Hata kama ni mbegu umepanda, Zakayo bado utashuka. Churches zimekuwa corrupt na jicho pevu walishapewa za macho. Wananchi wanalia lakini Muhammad Ali. Daily munarusha net kuvua mali ya umma kuincrease your net worth, na mkishikwa na corruption utasikia Oscar akisema hiyo ni kimaksudi. SHIF na SHA haifanyi, inabidi wagonjwa wakuwe patient because at least patient pays. Kutoka Kotulo hadi Elwak mambo si barabara, symbol ilikuwa wheelbarrow ya kutubeba ndogo. Government is cooking us like Dennis Ombachi. Economy done, overtaxing done, lies done. Mwananchi wa kawaida hawezi afford daily bread na serikali ni ya nusu mkate. Ndio maana polisi wanaitisha za chai kwanza pale Kahawa Sukari. Raila amefanya nisiende kinyozi because I can't trust another baba anymore. I think money is the root of all evil.
So guys, imagine after today's fracas, after today's occupy, yeah? After today's good things. Imagine Must Go ameenda Uasin Gishu Church. Guess amefanya nini? Amechanga. Mpaka akamwambia msitishwe. Lazima tutajenga makanisa hii Kenya. Lazima tutajenga. Sawa contractor.
Hello, Malcolm. Fire, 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 fire. Kenya fire, serikali pigwa kitu. Fire, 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 fire. We are coming to take power from the corrupt. Fire, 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 fire. No retreat, no surrender till we reach paradise. Whoa. Fire, fire,
That has started in East Africa, to be precise, in Kenya. This campaign has a whole hashtag that is called Mass Following Bien.
Mass following Bien.
Bien.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms, as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere. And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers. So he's short about 300 and some change per yesterday. And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys. I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does, he does, he does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen him.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes.
He's always moving him in places and in a very good way.
I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So, yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has, he has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers? Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that. I'm going to, from one bold man, Bien, to you as a bold man, I'm going to get my followers to follow you from boldy to boldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me. Not, hey.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So,
That's how us bold men be.
where's your six pack?
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
Kama ndo kwanza unaanza maisha na hauna hela za kutosha, unajiuliza uanze kununua kipi kati ya TV au friji. Kumbuka kuwa ni rahisi zaidi kujaza movie kwenye flash kuliko kujaza mazaga mazaga kwenye friji.
The brother SB4, oli wa mutawaana. You are a man or a sister. You are a man or a sister.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, But when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mtakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. We tuko tayari Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo Thank you. message. Thank you. Fagia What? wote. I'll take it to all the Karibu, karibu. You take corners of Kenya. it to the entire nation. Yes. Eh? Yes. It is a very solid car. Thank you, sir. Ndugu yangu, God bless you. Fagia wote. Kazi yangu. Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother. Thank you so much. Good luck. Good luck. I appreciate it. All the best. Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura Siku hiyo ikifika, muamuke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka!
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.